Siku moja baada ya klabu ya Simba kurejea jijini Dar es Salaam baada ya kumaliza mchezo wake wa Mapinduzi ambao waliweza kushinda, lakini walitolewa kwa kuwa mchezo wa kwanza waliopoteza mbele ya Mlandege. Timu hiyo inajiandaa kusafiri kwa kutumia shirika la ndege la Emirates kuelekea mjini Dubai, mji usio na shaka, mji wa kimataifa, ambapo watakwenda kuweka kambi ya siku 7 ikiwa ni sehemu ya kumpa mwalimu mpya, kocha na raia wa Brazil Roberto Oliveira Robertinho sehemu ya kuandaa kikosi hicho ambacho kinajiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la Azam Confederation Cup ambalo linaendelea kwa hatua ya pili ambayo itaanza hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ikiwemo Simba App pamoja na wachambuzi mbalimbali wanasema timu hiyo itaondoka majira ya saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki wakielekea kule nchini Dubai, ikiwa ni sehemu ya mwaliko wa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji, ambaye ametaka klabu hiyo iweze kwenda kufanya kambi ya siku 7 ili timu hiyo iweze kufanya programu ya mazoezi pamoja na mwalimu mpya ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi zilizobakia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na zile mechi za kimataifa ambao watakwenda kucheza dhidi ya Vipers FC, Raja Casablanca pamoja na timu ya Horoya AC ya pale nchini Guinea. Sasa kilichojiri katika upande wa usajili ni kwamba timu hiyo imearifiwa kwamba imeweza kupata majina ya wachezaji na washambuliaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania ambao timu hiyo sasa iko mbioni kumalizana na mchakato wa kuwasajili. Mshambuliaji wa kwanza ambaye yupo mbioni katika anga za Simba ni Kwame Opoku anayecheza kule nchini Kameruni, pamoja na Mtunisia ambaye anahusishwa kujiunga na klabu hiyo kulingana na gazeti na taarifa zilizotolewa na gazeti la Mwanaspoti. Nataka utuandikie maoni yako hapo chini. Unadhani kambi ya siku 7 kwa mwalimu mpya inatosha kumpa muda sahihi wa kukitengeneza kikosi cha Simba kuelekea na kulingana kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano ya ligi kuu ambayo inakwenda kuendelea kuanzia Januari 16?